Mpenzi mtazamaji, nipende kukukaribisha katika uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la sita na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni shuhuda zaidi juu ya Yesu, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 2 hadi Novemba 8. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutabarikiwa kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambayo tumekuwa tukijifunza katika wiki ambazo zimepita, na wakati huu ambao tunaenda kuangazia shuhuda zaidi kukuhusu wewe, tunaomba ukaweza kutuangazia yale ambayo tutakuwa tukijifunza siku ya leo, yakaweza kuwa ya manufaa kwetu, yakaweza kuwa ya manufaa kwa wale ambao watakuwa wakitusikiliza. Na zaidi ya yote, Mungu Baba, tunaomba kwamba ushuhuda wetu uweze kuwa ni ushuhuda ambao utawavuta watu kuja kwako, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana 12 32, nayo inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Nitarudia, nayo inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yohana sura ni ya 12 aya ni ya 32. Wiki jana tulikuwa tukizungumzia mada ambayo ilikuwa inasema ushuhuda wa Wasamaria, na tuliweza kujifunza na kuona kwamba kuna ukuta ambao ulikuwa baina ya Wasamaria na Wayahudi, lakini Yesu anapokuja kwenye picha anajaribu kuangusha ule ukuta. Hivi kwamba watu wote wale ambao wanamkubali Yesu Kristo wanakuwa ni Wakristo iwapo watafuata maadili ya Kikristo. Naam, kuna swali ambalo tulijiuliza wiki jana. Je, ni mara ngapi Yesu akuita akupe maji ya uzima bure na wewe bado unasita? Yesu ndiyo chemichemi ya maji ya uzima. Iwapo utampatia fursa, utaweza kuwa mibaraka kwa wengine, hivi kwamba pia wewe utaweza kububujika maji ya uzima. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba unazidi kumwomba Mungu, unazidi kumfungulia mlango wa roho yako ili aweze kukupa maji ya uzima bure. Naam, Bwana Yesu hasemi tu mambo ya kustaajabisha juu yake mwenyewe au kwamba yeye ni nani au juu ya aliyemkuta au kuhusu alikotoka. Alionekana pia kuwa yeye ni nani kwa miujiza na ishara alizofanya, kama wengine wanavyoshuhudia Yesu waziwazi. Atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Ni swali ambalo linaulizwa iwapo utasoma katika kitabu cha Yohana 7:31. Na hivyo nakuomba uweze kujumuika pamoja na mimi ili tuweze kuangalia mada hii kwa kindani katika juma hili, hivyo usije ukabanduka kokote ulipo. Naam, pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza hasa tukizingatia kwamba tunazungumzia shuhuda zaidi juu ya Yesu. Je, shuhuda zetu zinamshuhudia Yesu Kristo au zinamshuhudia nani? Swali ambalo tunaweza kujiuliza. Na iwapo shuhuda zetu hazimshuhudii Yesu Kristo, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Yesu ambaye tunamhubiri ni Yesu tofauti na yule ambaye tunamkiri kwa mdomo. Na hivyo nipende kukuhimiza popote ulipo, matendo yaambatane pamoja na kile ambacho tunasema. Isiwe tunasema hiki na kufanya kile. Matendo yaweze kuambatana pamoja na tunayokiri, ili tuweze kumshuhudia Yesu kwa njia ambayo haitawafanya watu kuweza kulitukana jina la Yesu, kwa sababu mara nyingi sisi Wakristo tumekuwa ni watu ambao tunafanya jina la Mungu liweze kutukanwa kwa vile ambavyo tunaishi, vile ambavyo tunatangamana na wale ambao ni wanajamii wa kwetu. Kwa hivyo ombi langu tuweze kukubali Roho Mtakatifu aweze kutupa maji ya uhai bure, yale ambayo tuliyasoma wiki jana, na yeyote atakaye kunywa maji haya atakuwa chemchemi ya maji ambayo yanabubujika. Na pengine iwapo una shuhuda ambazo Mungu amekufanyia, unaweza ziandika kwenye comment section pale chini, kwa sababu tunajua pia ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo waliweza kushinda kutokana na zile shuhuda zao. Kwa hivyo shuhuda pia pale ambapo tunamshuhudia Yesu Kristo inakuwa ni jambo la kuwahimiza wengine ili kuweza kuwavuta kwa Yesu Kristo. Naam, siku ya Jumapili ni unyenyekevu wa nafsi. Yohana Mbatizaji ashuhudia tena. Tuliweza kumpata Yohana Mbatizaji tulipokuwa tukianza lesoni katika robo hii. Nakumbuka tunampata Yohana Mbatizaji akimtambua Yesu kama mwanakondoo azichukuae dhambi za ulimwengu. Na pale anaposema hivi, kuna wale wanafunzi wake tulikumbana na Andrea, Simoni ambao wanaweza kumpokea Yesu kutokana na shuhuda ambazo Yohana aliweza kushuhudia. Kwa hivyo tunampata Yohana huyu ambaye ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:25-36. Wiki jana tuliweza kuongea japo kidogo, tuliweza kulizungumzia swala hili japo kidogo pale ambapo tunakutana na Myahudi mmoja akijaribu kukabiliana na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na kumuuliza maswali. Ukisoma Yohana 3:25 inasema hivi, 25 inasema, basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabii, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwashuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Naam, kwa hivyo tunakumbana na hawa wanafunzi wakiwa na mzozo fulani pale, lakini napenda jinsi ambavyo Yohana aliweza kulitatua tatizo hili. Kumbuka tunamzungumzia Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kwa kutambua kwamba kulikuwa na hali ya mshike mshike, anaweza kuambia kwamba yeye alikuja tu, alikuwa mtangulizi wa Yesu. Kwa hivyo anaweza kuikubali nafasi yake. Na pale anasema kwamba hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Kwa hivyo anamtambua Yesu kama mwokozi wa ulimwengu. Nakumbuka 1:29 ilisema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ukisoma 30 nasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kilikuwa kinamuonyesha Yohana kwamba huyu ambaye anamshuhudia ni Masihi. Na hili aliweza kufunuliwa na Mungu mwenyewe. Yule ambaye atakuja, Roho Mtakatifu atakaposhuka na kukaa juu yake, huyu ndiye Masihi. Kwa hivyo alikuwa na ushahidi wa moja kwa moja kuhusiana na Yesu. Kwa hivyo kwa lolote hakuwa anabahatisha, ni kitu ambacho aliweza kujua kwa sababu alifunuliwa na Mungu mwenyewe. Naam. Tunaona kwamba inatupasa sisi kuelekeza watu kwa Mungu badala ya kuelekeza watu kwa sisi. Tunamuona Yohana Mbatizaji akielekeza watu kwa Yesu Kristo. Ingekuwa pengine ni watu wa siku hizi ama wahubiri wa siku hizi, watu wanataka kuwaleta watu karibu na wao, hivi kwamba unapata kwamba mchungaji anaogopwa hata kumshinda Mungu, ni kana kwamba wao ni wafalme. Kumbuka alikuja katika ulimwengu huu na hata hakuwa na mahali pa kuwekelea kichwa chake, lakini wale wanaishi kana kwamba wao ni wafalme. Kwa hivyo tuweze kuelekeza watu kwa Yesu Kristo. Alielekeza watu kwa Yesu Kristo Yohana Mbatizaji ni somo ambalo niliweza kulipata katika siku ya Jumapili, na tuweze kuwa na unyenyekevu kama wa Yohana Mbatizaji pale ambapo pengine sifa tunaletewa sifa, tusije tukazichukua zile sifa. Kumbuka katika fungu la kukariri tumeweza kusema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kwa hivyo tunainua Yesu, anawavuta watu kwake. Kwa hivyo muinue Yesu Kristo, usije ukajiinua wewe mwenyewe. Na Kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema uelewa mpya wa Masihi. Uelewa mpya wa Masihi. Yohana na Injili yake alitaka kubadili uelewa wao wa Masihi ili wapate kutambua katika Yesu utimilifu wa unabii kuhusu ujio wa mfalme na kile ambacho angefanya. Alikuwa haji kama kiongozi wa kisiasa, kijeshi, bali kujitoa yeye mwenyewe kama kafara kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Hilo ndilo lililokuwa kusudi lake. Ni baada ya hayo kuwa yote yakiwa yamekamilika ndipo ufalme wa mwisho utakapokuja. Ukisoma katika kitabu ni cha Danieli sura ni ya 7 aya ni ya 18. Akumbuka unabii kumhusu Yesu ulikuwa umepinduliwa wakati ule. Walikuwa wakimtarajia Yesu kuja mara ya kwanza kama mfalme na kuja mara ya pili kama mwokozi. Lakini tunajua Yesu Kristo mara ya kwanza alikuwa aje kama mwokozi. Na hili tunalisoma katika kitabu cha Yohana 1:29 ambayo inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akatazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuwa aje kama kafara, mwanakondoo ambaye angechinjwa, na tunajua pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hivyo Yesu lazima angemwaga damu yake pale msalabani ili aweze kuokoa watu. Na hili linaweza kuthibitishwa pale ambapo kusoma katika aya elekezi Yesu atakapoinuliwa atawavuta watu kuja kwake, na ni wale tu ambao watakaomwamini ndio watakaopata uzima wa milele. Uelewa huu ambao kidogo wale ambao walikuwa katika zama hawakuwa wamemtambua Yesu kana kwamba angekuja kama mkombozi. Kwa hivyo Yesu anapokuja kama mkombozi kidogo ni kana kwamba wanajaribu kutojihusisha na yeye, kwa sababu yeye waliomtarajia alikuwa aje na mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka na mambo kama hayo. Lakini ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 53 kuna unabii kuwa unamuelezea jinsi ambavyo Yesu angekuja. Kwa hivyo ni kana kwamba unabii huu labda walikuwa wameupuuzilia ama hawakuwa wameusoma. Nao 50 na Isaya inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kwa hivyo Yesu hakutamanika. Hakutamanika. Lakini wale ambao walikuwa wamesoma unabii huu waliweza kutambua hili. Tunaona kwamba Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:24 kwamba Yesu ndiyo Kristo unakuja kutoka kwa Mungu mwenyewe kupitia kwa nguvu inayosadikisha ya Roho wake. Mada hii inaonekana mara kwa mara katika Yohana. Wokovu hautoki katika falsafa ya kidunia, sayansi au elimu ya juu. Unatoka kwa Mungu pekee yake kwenda kwa moyo uliosalimishwa kikamilifu katika imani na utiifu kwa Yesu. Hili tunaweza kulipata kwa Yohana Mbatizaji, yule ambaye aliweza kusadiki kwa sababu Roho alikuwa amemfungulia. Kwa hivyo tunaona Yohana Mbatizaji anamshuhudia Yesu Kristo, na vile vile Roho anamshuhudia Yesu Kristo, kwa sababu Yohana Mbatizaji aliambiwa atakapomuona yule Roho atatua juu yake, huyo ndio Masihi. Kwa hivyo tunaona Roho Mtakatifu akimshuhudia huyu Yesu, na vile vile tunaona Yohana Mbatizaji akiweza kumshuhudia. Tutaenda moja moja hadi siku ya Jumanne ambayo ina mada inayosema kukubaliwa na kukataliwa. Kukubaliwa na kukataliwa. Katika somo la pili tuliweza kusoma katika Yohana sura ni ya 6, hapo tunakumbana na Yesu akiwalisha takriban watu 5,000. Aliweza kuwalisha samaki wawili na mikate mitano. Lakini tunapata kwamba watu walikuwa wakimfuata Yesu kwa sababu walikuwa wanataka kushibisha tumbo zao, si kwa sababu ya neno ambalo alikuwa akilihubiri. Na kwa hivyo ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 6, sura ni ya 6, usome Yohana 6, tutaanzia 15, tutaenda tukiangalia angalia baadhi ya aya. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, alijitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hili tumeweza kulisoma katika siku ya Jumatatu kwamba baada ya kuwa amewalisha watu walitaka kumfanya mfalme, lakini Yesu hakuja kwa sababu ya kufanywa mfalme, alikuja ili kuweza kuwaokoa watu. Na 26 inasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba hawa wanamfuata, wengi wao wanamfuata si kwa sababu ya zile ishara ambazo wanazifanya, bali ni kwa sababu ya kushibisha tumbo zao. 30 nasema wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Kumbuka walikuwa washaiona ishara ya Yesu kuweza kufanya mikate mitano na kufanya samaki wawili kuweza kuwa mingi na kuweza kulisha umati ule, lakini bado wanataka kumjaribu Yesu. Ni kana wanataka afanye ishara nyingine, labda alete mikate mingine ili waweze kupata chakula. Kwa hivyo wanataka kumwambia, je, hizi ishara zako ni vipi? Zifanye kwa sasa. Tutaenda 34 inasema basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Kwa hivyo siku zote utupe chakula hiki. Kumbuka ni baada ya kuwa yeye Yesu anawaambia kwamba yeye ni chakula ambacho kinatoka mbinguni, lakini hili hawakulielewa. 35 Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Wiki jana tuliweza kuona kwamba unakunywa maji ya uzima, unampata Yesu, unapata maji ya uzima ambayo yanabubujika, unakuwa chemichemi ya kububujika maji ya uzima. Ile utakapomla Yesu Kristo. Hili hawakuelewa kumla Yesu Kristo ni kumaanisha nini, kwa sababu tunajua mkate katika Biblia ni neno la Mungu. Ukisoma katika jaribu la Yesu Kristo anasema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa neno ambalo linatoka kwenye kinywa changu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mkate kwenye Biblia ni sawa na neno lake. Kwa hivyo pale ambapo tunakula neno la Mungu, pale ambapo tunasoma neno la Mungu, lina nguvu ya kutuhuisha na kutufanya upya, lakini tuweze kumkubalia Roho Mtakatifu kufanya kazi yake. Naam, 40 nasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya 41 Basi Wayahudi wakamnungunikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii. Na tutaruka tuende katika Yohana 6:51 71 ili tuweze kuona kukubaliwa na kukataliwa. 51 inasema hivi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. 44, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo tunaona kuna mkate na damu ya Yesu Kristo, na tunajua hivi sisi huvila pale siku ya Pasaka. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna mada ya Pasaka ambayo inatukumbusha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ambayo inatukumbusha kukombolewa kwetu. Kumbuka katika kitabu ni cha Kutoka, wale kulikuwa Pasaka ambayo waliweza kuifanya pale ambapo walikuwa wakikombolewa wana wa Israeli kutoka utumwa wa Misri. 60 inasema basi watu wengi miongoni wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ni swali ambalo linaulizwa. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hilo limewakwaza? Inakuwaje basi mumuonapo wa Adamu akipaa huko? Itakuwaje basi mumuonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikotoka kwa kwanza? Ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo roho inaweza kutuhuisha upya. Naam, tukienda moja kwa moja hadi 66 inasema, kwa ajili wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa hivyo wakati ambapo Yesu alianza kumega mkate wa kiroho, sasa pale ambapo alianza kuhubiri, tunaona wengi wa wanafunzi wa Yesu wakirudi nyuma. Na sababu ya kurudi nyuma ni kwa sababu wengi kusudi la wao kumfuata Yesu lilikuwa ili waweze kushibisha matumbo yao, na pale ambapo wanaona hili halifanyiki, amua sasa ni wakati wa sisi kurudi nyuma. Na pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, ni kipi hiki ambacho tuleta kwa Yesu? Pale ambapo hiki ambacho kimetuleta kitakapoondolewa, je, tutasimama imara ama tutamgura Yesu? Ni swali ambalo tunaweza kujiuliza. 67 inasema, basi Yesu akamwambia wale thenashara, je, ninyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo tunaona Petro akimshuhudia Yesu kwamba yeye ndiye Masihi na kwamba yeye ndiye mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo kuna ushuhuda mwingine ambao tunauona hapa. Yesu akawajibu, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani. Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, mmojawapo wa wale thenashara. Mwandishi anasema kwamba wanafunzi walikuwa wameishi na Yesu kwa miaka michache, wakisafiri pamoja naye, wakiona miujiza yake, wakisikia mahubiri yake. Walijua kutokana na uzoefu kwamba hapakuwa na mtu wa kulinganishwa naye. Usadikisho ulikaa ndani yao kwamba hata zingine zisiwe za kawaida kiasi gani, huyu mtu alikuwa Masihi. Haidhuru ni kiasi gani, bado walikuwa hawajaelewa kuhusu kusudio wake. Baada tu ya kufa na kufufuka kwake, walianza kuelewa kwa nini Yesu alikufa. Kwa moja hadi siku ya Jumatano ambao ni ushuhuda wa Baba ambao natumai tugusia japo kidogo. Ukisoma katika kitabu Yohana 5:36 hadi 38, nayo inasema hivi: lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi zenyewe ninazitenda, zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona, wala neno lake hamnalo lilikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yule aliyetumwa na yeye. Kwa hivyo tunaona Baba pia akimshuhudia mwanawe. Tunaona tukio la kwanza, ama tunaona katika tukio moja pale ambapo Yohana Mbatizaji anambatiza Yesu, sauti ilitoka mbinguni na kusema, huyu ndiye mwana wangu ambaye ninapendezwa na yeye. Vile vile tunaona pia katika mlima pale ambapo Yesu alikuwa akibadilika, pale ambapo Yesu walikuwa pamoja na Musa na Eliya. Tunaona pia Baba akisema huyu ndiye mwanawe ambaye ninapendezwa naye. Ukisoma katika natumai ni kitabu cha Mariko sura ni ya 9 saba inasema, kisha likatokea wingu likawatia uvuli, ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa hivyo Baba pia anamshuhudia mwanawe ambaye ni Yesu Kristo kwamba huyu ndiye mwanangu, msikizeni yeye. Yesu alipoinuliwa, alipotukuzwa pale msalabani, tunaona kwamba ulikuwa ni ushuhuda wa Baba kuhusu Yesu, unaelekeza kwenye kafara iliyo kuu ya mwana kondoo wa Mungu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Hiki ndicho kilele cha huduma yake ya hapa duniani. Kifo chake kwa niaba yetu kililipa kikamilifu adhabu kwa ajili ya dhambi zetu zote. Na katika yeye imani kamwe hatupasi kukabiliana na hiyo adhabu sisi wenyewe. Kumbuka tumeweza kusema kwamba atakaye kula chakula hiki chakula ambacho kinarejelea Yesu Kristo atakuwa na uzima wa milele. Atakaye kunywa maji ya uzima atakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele tutakapokuwa nao tutakuwa tumeepuka adhabu ya kifo cha milele. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tuweze Kumkubali Yesu Kristo. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ina mada inayosema ushuhuda wa makutano. Ushuhuda wa makutano. Tutasoma katika kitabu ambacho ni cha Yohana sura ni ya 7 aya ni ya 37 na 38. 37 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39 Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliyoukaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika makutano kwa ajili yake. Kwa hivyo katika makutano kuna watu ambao wanatambua uwepo wa Kristo, kwamba yeye ni Masihi, kwamba yeye ndiye yule aliyetabiriwa. Na tunaona kuna wengine ambao kidogo wanakuwa na ile dhana ya kumdhalilisha Kristo kwa sababu wanajua Yusufu, wanajua ndugu zake, wanajua mamake na wanajua alikozaliwa. Nakumbuka pia tulipokuwa tukisoma Nathanaeli, tuliweza kupata kwamba naye akisema, je, linaweza tokea jambo jema Nazareti? Ni swali ambalo aliuliza. Kwa hivyo pia vile vile hapa kuna wale ambao wanahoji, je, kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kutoka Nazareti? Kuna wale ambao Roho Mtakatifu alikuwa akiwazungumzia, wale ambao walikuwa wakitambua kwamba kunaweza kutokea kitu kizuri, na kuna wale ambao kidogo shetani pia naye alikuwa akiwavuta nyuma. Vile vile ukisoma katika Yohana 7:48 kuna kitu ambacho kiliweza kunifurahisha pale ambapo Mafarisayo ama pale wakuu wa wale Mafarisayo walikuwa wametuma maaskari fulani kwenda kumkamata Yesu. Walipofika kwa Yesu, wanakuwa na ushuhuda, wanasema hawajawahi kumwona mtu ambaye anazungumza kama huyu. Kwa hivyo kile ambacho walienda kufanya hawakukifanya, wanarudi na kusema hatukumkamata sababu hatujaona mtu ambaye anaongea kama huyu ama mtu ambaye anazungumza. 7:48 inasema hivi, tutasoma 45, 46 alafu 48. Basi wale watumishi wakamwendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakamwambia, mbona hamukumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kama mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mumedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Kwa hivyo kwa kumwamini Yesu Kristo, Mafarisayo ama ukipenda wakuu na makuhani kwao lilikuwa ni jambo la kudanganyika. Kwa hivyo walikuwa wameona kweli kwamba huyu ni Masihi, lakini hawangekubali kwa lolote, kwa sababu kwa kukubali lazima ingebidi wabadilishe mtazamo wao, na wao sababu ya kiburi na mambo kama hayo hawangekubali hili. Kwa hivyo bado wanazidi kushikilia kwamba Yesu anayemwamini amedanganyika, kama hawa maaskari ambao kidogo Mafarisayo wanasema basi na nyinyi mmedanganyika, ni swali ambalo waliuliza. Lakini jambo ambalo tunajifunza hapa ni kwamba hawa maaskari pia wanaweza kushuhudia Yesu Kristo, ama ukipenda watumishi wanaweza kumshuhudia Yesu Kristo. Naam, kuna kitu ambacho pia kiliweza kunifurahisha. Kumbuka juma lililopita tuliweza kumzungumzia Nikodemo, mtu wa usiku. Nikodemo anakuwa ako miongoni mwa hawa watu. Wacha tusikie Nikodemo naye anasema nini. Ni nani katika wakuu wamwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Kwa hivyo kwa hawa Mafarisayo, yeyote ambaye anamwamini Yesu amelaaniwa. Je, tuko na mtazamo kama huu kwa wale ambao pengine hawajakubali nuru ya Kristo? Tunawaweka katika, tunaweza kuwajumuisha na kusema wamelaaniwa. Hatujui mtu anakutana na Yesu wakati gani. Kwa hivyo si vema kuweza kuwalaani watu kama hawa vile ambavyo wanafanya. Akamwambia, Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Ni kana kwamba Nikodemo anajaribu kuwahoji, je, hampasi kumsikiza mtu kabla ya kumhukumu? Kwa hivyo tunaona Nikodemo yuko hapa, yuko bado miongoni mwa wale Mafarisayo. Lakini kitu ambacho kidogo niliona hapa ni kana kwamba bado anazidi kumtetea Yesu, kwa sababu anajaribu pia kuwahoji wao, je, inakuwa vipi? Ni kana kwamba yeye hakukubaliana na kauli yao. Wacha tuone wanasema nini. Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Kwa hivyo tunaona Nikodemo vile vile naye anaweza kujumuishwa na hawa watu, baada ya kuwa ni kana kwamba anaonekana anamtetea Kristo, anaambiwa, je, na wewe uko miongoni mwa hao ambao hawajasoma, uko miongoni mwa hao ambao wamelaaniwa? Kwa hivyo kuna mambo ambayo unaweza kuwa ukiyafanya pale nyumbani, pale kijijini, kazini, ambapo watu wanaona ni upuzi, wanasema huyu jamaa inakuwa vipi? Lakini mambo haya kumbuka, ni mambo ambayo yanamtukuza Kristo. Kwa hivyo usije ukakufa moyo kwa sababu pengine watu, zidi kumshuhudia Yesu Kristo. Miongoni mwa wale ambao wanakuona, wale ambao wanakutazama, kuna wale ambao wataweza kuona huyu ni tofauti na wengine, na labda watataka kumjua huyu ambaye wewe unamwamini ni nani. Waelekeze kwa Yesu kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alikuwa akiwaelekeza watu kwa Yesu Kristo, bali si kwa yeye. Tunaona naam, natumai mnazidi kubarikiwa na lesoni ya juma hili, na tumeweza kuona ushuhuda zaidi kumhusu Yesu Kristo, na swali ambalo tulianza nalo ni je, una ushuhuda gani ambao unamshuhudia Yesu Kristo? Wacha Mungu aweze kukutumia kuwa ushuhuda kwa wale ambao hawajamjua. Tumefika tamati, tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani kwa somo la siku ya leo ambalo tumeweza kujifunza kwamba tuweze kukubali kutumika na wewe na tuweze kuwa na shuhuda ambazo zinakuinua wewe. Tunaelewa fika kwamba tutakapokuinua watu wataweza kuvutwa kuja kwako. Tunaomba Mungu Baba ukaweza kutuvuvia Roho Mtakatifu, tukaweza kukubali kwamba wewe ndio Masihi. Matendo yetu vilevile yakaweza kuonyesha kwamba yule ambaye tunamkiri, matendo pia yanaambatana. Zidi kuwa pamoja na wasikilizaji popote walipo, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.